Ni PR zile zake zenye tumezoea. Hizo chapati anasema ati kutakuwa na 1 million chapati every day. Si watu watachoka na chapati? Watu watachoka na chapati bana. Hiyo chapati kama ni chapo, uende uanze na watu maskini huko wenye hawajiwezi. Na chapati iende Kenya mzima. Chapati iende Kenya mzima ili wenye wako na njaa washibe. Alafu Kasongo, nimechunguza uko na kati, hiyo ni njia moja nataka kupromote hiyo unga yako ya chapo. Kwa hivyo unafanya biashara na Wakenya, badala ufanyie Wakenya kazi, ufanye kitu yenye itasaidia Wakenya, wewe unawauzia. Na ukiwauzia bado utosheki na pesa, in future utakuja uwa overtax, uongeze bei ya gharama. Kwa hivyo hizo chapo zako ziko sawa, lakini mi siamini hizo chapo zako. Hizo chapo zako ni fake project, zile kutenga tenga zenye umezoea na tushakuzoea. Na mimi pia najuanga ujanja zako juu pia mimi ni mjanja chini ya maji. Kwa hivyo mjanja akiona mjanja mwingine anajuanga ukora zake yeye pia. Na hiyo mashine yenye umesema utanini nao chapo, sijui utatoa wapi. Nimejaribu ku Google, Google inaniambia no answer for chapati machine. No answer for chapati machine. Sasa sijui hiyo mashine inaanza kutengenezwa lini. Ndio pia mi niione mara ya kwanza. Na ikiwezekana nitaenda kwa hiyo mashine nipige selfie kwa hiyo mashine ya chapati ili nione kenye sijawahi ona. So Kasongo, hiyo mambo ya chapati kama itakuwa ni PR ni uongo. Wakenya tutakukujia na tutakutoa hapo. Umetudanganya ya kutosha. Umetudanganya ya kutosha na umetucheza ya kutosha. Hiyo uongo yako hatutaki.
Ya, oromo kionge content.
Alafu ingine ya Mr. Watermelon aka Kalonzo. Nimeona jana mulienda kwa private room.
En remote, nyaka switch.
Nimeangalia vizuri hadi nimeona carpet ilikuwa red.
Yeah.
Mkakaa chini na Kalonzo hapo mnaongea na watu wengine
Konyisa ni en strong.
Onge, koro gina kelo gik moluongo kata gimoro.
wachache. Lakini kwa hiyo meeting niliangalia Kalonzo vizuri, alikuwa amekaa mbali kidogo. Anakaa mtu muoga muoga hivi. So Kalonzo, sijui kama ushaanza kuuziwa uoga na Kasongo Kaongo. Ushaambiwa 2027 nikikupata kwa debe wewe nitakufanyia ile kitu. Na najua in future maybe unaweza pewa pesa, upewe pesa mingi, unaweza ambiwa tu uchague vitu mbili.
An ok aore ka.
Chagua
Niko
pesa ama maisha yako iende kama venye ya Chebuchia ilikuwa. Na Kasongo alisikia nimesema server ifunguliwe plan B. Takataka ingine ikafanyika, Chebuchieta akapelekwa binguni. Juu alikuwa anajua hapo kuna ka evidence iko hapo. So alireact haraka sana. Kwa hivyo Mr. Watermelon, ukuwe na courage kabisa. Usitu disappoint. Wananchi tutakuwa na wewe. Na this time hakuna cha kuiba kura. Kasongo utaiba kura. Kama nilitumiwa namba yako penye nilisikia, nimesikia tu utata. Ndio hiyo namba ya Ruto hapo kwa simu. Inamaanisha hadi hiyo election ukiiba watu watakuwa wamejua. Ukiiba na watu watakuwa wamejua. Na ukiendelea na hii tabia yako, hizo pesa zenye uko nazo kwa account zote, hiyo account yako itafriziwa ama hiyo pesa yako itatolewa kwa account yako yote, iwe M-Pesa na bank.
Opuonjore.
Zitatolewa hizo pesa na zitumiwe Wakenya wote ili kila mtu asikie vizuri.
En osiko ka gi e yawane cha.
Hata kama ni 10 bob 10 bob. Huwezi kuwa unajishibisha hapo na pesa ya Wakenya.
Macha e gima
I think unajua ni kwa nini tulikuchagua.
Haya.
And Mr. Kasongo, do the do before the do does. If you leave the do to do you, it will do you bad.
Amen.
And your time is coming to an end.
Sawa. Sawa.
Mi siko hapa kucheka na kiongozi yoyote. I think viongozi mnajua kwa nini tuliwachagua. Na hiyo Kenya najua in future watu watapewa pesa mingi, wapewe chakula, nini nini ili umsahau maovu yenye hao watu walikuwa wanafanya. Na kwanza vitu mbili zinafanyanga mimi nakuanga na uchungu na huu Kasongo Kaongo.
Sabe wachamo.
Hii ya vijana saizi yangu kuuliwa na hiyo uongo, hizo ni two major things zinafanyanga na kuanga na makasiriko na huo Kasongo Kaongo.
Kwa hivyo Ruto, hiyo PR yako ya chapati hiyo, pika tu kule na watu wako. Mi siamini hizo chapo, those are fake chapatis. Jana nilisikia msomi hapa alikuwa anaita chapati chapata in English.
At least gitie gidhi.
Eh.